Vipi na karibu, hii ni Sport Kindakindaki. Naitwa Ras Flumnu kama ilivyo ada kwenye Sport Kindakindaki. Leo nimebahatika tena kuwa na mchambuzi wangu wa soka Bwana Mohamed Msele Mo. Karibu sana studio, mambo yanaendaje mzee?
Poa kabisa, asante sana bwana Mono.
Weekend ndo tunaianzaanza. Mambo yanaendaje? Kamvua kidogo Dar es Salaam hii.
Alhamdulillah, mambo yanaenda taratibu taratibu.
Mo, leo tunaangazia michuano ya AFCON hasa klabu ya soka ya Simba. Nakumbuka siku moja tuliwahi kukaa hapa ukaniambia kwamba Simba ikivuka hatua ya makundi, Simba inaweza ikafika hata hatua ya fainali au ikafanya mambo mengine makubwa. Mchezo wa kwanza tumeiona Simba imefuzu by then. Imefuzu hatua ya robo fainali na tumeona mchezo wa kwanza uliochezwa hapa Dar es Salaam dhidi ya TP Mazembe. Simba imekubali sare ya bao 0-0. Tukizungumzia ule mchezo kati ya Simba na TP Mazembe, Simba alikosea wapi hasa?
Mchezo uliokwisha Simba hakuna walipokosea, walicheza vizuri, mwalimu aliingia na game plan nzuri kabisa, isipokuwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna matokeo ya aina tatu: kufungwa, kudraw ama kushinda. Kama uliona pia bahati haikuwa kwao Simba Sports Club kwa sababu walifanikiwa kupata penalty na bahati mbaya kapteni wao John Bocco Adebayo alikosa ule mkwaju wa penalty, na ni jambo la kawaida kabisa katika mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa mechi iliyokwisha ya Simba dhidi ya TP Mazembe iliyochezwa jiji la Dar es Salaam, Simba hawakuwa na bahati tu katika ule mchezo, lakini walijipanga vizuri sana.
Huu matokeo ya huu mchezo yanaiweka wapi hasa nafasi ya Simba ya kufuzu mbele kwenye hatua ya robo finali, hasa ukiachilia mbali kwamba wanaenda kesho kukutana na TP Mazembe nyumbani kwao? Nadhani kwamba Simba wanaweza kuibuka na ushindi au inaweza ikawa ndo safari ya salama.
Yeah, possible inawezekana Simba akafuzu kuelekea hatua ya nusu fainali kwa sababu mechi iliyokwisha ilikwisha kwa goalless, yani bila bila, hawakufungana magoli, na hatua hii ya robo fainali ya mashindano haya ya CAF Champions League tunaangalia nani kashinda, nani kapata goli la ugenini. Hizo ndo zinakuwa advantages za timu kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo bado mchezo uko wazi kwa pande zote mbili, game bado ni 50-50, na ukiangalia hata ubora wa kikosi cha Simba, siwezi kusema kwamba Simba akatoka moja kwa moja kwa sababu anaenda kucheza na TP Mazembe Lubumbashi. Vile vile kukumbusha tu kwamba TP Mazembe mwaka jana CAF Champions League ya mwaka jana alitolewa hatua kama hii ya robo finali na Club de Agosto ya Angola. Mchezo wa kwanza uliisha bila bila Angola, pale pale Lubumbashi kwao Mazembe, mechi ikaisha suluhu ya goli 1-1, Mazembe akatoka nje ya mashindano. Na huu ndio ugumu haswa ambao unauona kwa macho yangu mawili unaoipelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba kuwa mgumu sana, kwa sababu kocha wa TP Mazembe Kazembe Mihayo ana kumbukumbu hiyo kwamba mwaka jana alitolewa kwenye hatua hii na mchezo wa kwanza ambao ulichezeka Angola uliisha sare ya bila kufungana. Sasa na mchezo wa Simba pia dhidi ya Mazembe hatua ya robo finali imeisha sare ya bila kufungana. Kwa hiyo anahisi rekodi inaweza ikajirudia.
Linaweza likajirudia au labda anaweza akaharibu, lakini Mo, ukiangalia Simba na nature ya wachezaji ambao Simba wanayo na nature ya wachezaji ambao TP Mazembe wanayo. TP Mazembe ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana kwa miaka mfululizo. Imekuwa ikifanya vizuri mwaka na mwaka na mwaka na mwaka na mwaka. Nature ya wachezaji wake kulinganisha na wachezaji wa Simba, unadhani kama wanaibeba Mazembe kwa namna moja ama nyingine?
Hilo naweza nikasema ndio, Mazembe wana wachezaji bora, lakini kiukweli tukitazama wachezaji wa Mazembe na waliokuwepo Simba mmoja mmoja, ziko sehemu ambazo Simba wana wachezaji bora kuliko TP Mazembe na zipo sehemu ambazo TP Mazembe wana wachezaji bora kuliko Simba.
Simba na Mazembe tofauti kwa hasa ni kwenye kiungo, wapi hasa ambapo Simba wanashindwa?
Yani Mazembe tukizungumzia TP Mazembe, defense line yao, ukiangalia defense line ya TP Mazembe na defense line ya Simba Sports Club, mbali ya matokeo, yani uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Mazembe uchezaji wao upande wa defense kwako vizuri kuliko upande wa Simba Sports Club. Yeah. Na tukirudi upande wa midfield, eneo la katikati, Wanaweza wakashabihiana sana wa wachezaji wa Simba Sports Club na wa TP, isipokuwa TP Mazembe wachezaji wao wa eneo la kati wako very very physical, wako vizuri sana kwenye stamina. Wako vizuri sana kwenye stamina. Ukimzungumzia kama mtu Christian Kofi huyu mwa Ivory Coast, hata mechi ya kwanza nafikiri ulimuona balaa lake pale. Kuna dogo mwingine anaitwa Mika Miche pale katikati, uliona kabisa yani wakienda kumkaba mtu, akienda kumkaba mtu anamtoa kwenye njia.
Mechi anatia kashikashi.
Midfield zao zina nguvu sana, lakini kwenye swala zima la ubunifu Simba wamebarikiwa kuwa na midfield za ubunifu. Hapa ninamzungumzia Clatous Chota Chama pamoja na Haruna Niyonzima Fabregas.
Clatous Chama, James Kotei, Niyonzima.
Hawa ni midfield ambao ni wabunifu wa hali ya juu.
Mchezo uliopita ambao Simba iliibuka na ushindi, tuliona Niyonzima akibadilisha matokeo. Kama nikikupa nafasi Mo kwenye mikoba ya Patrick Aussems, si kwamba upange kikosi cha ushindi ambacho kitaenda kuiangamiza Mazembe, ambacho kitaipa Simba nafasi ya kufuzu na kufika hatua ya nusu fainali. Nipangie kikosi chako, nini hasa ambacho ungekifanya kwenye kikosi cha Simba?
Mimi kiukweli game plan ama approach ambayo Patrick Aussems alianza nayo hapa nyumbani Dar es Salaam kwa mfumo wake ule wa 4-4-2, kikosi ambacho kilianza na mimi ningependa kianze vile vile, isipokuwa kina mabadiliko tu kwa Pascal Sejewawa ambaye ni majeruhi na inasemekana atakuwepo nje kwa muda wa wiki mbili. Pale panamuumiza kichwa sio kocha tu peke yake, bali Watanzania wote ambao wanaiombea mema Simba, kichwa kinawauma sana kwa pengo la Wawa.
Wow.
Na ukiangalia hazina ya mabeki ambao wapo wa Simba, yuko Mushidi ni mchezaji mzuri mzoefu, lakini kwenye swala zima la kufanya maamuzi sometimes huwa anakurupuka.
Mshinde. Ngumu.
Sometimes huwa anakurupuka. Na tukumbuke kwamba Mazembe walipokuja hapa, kuna baadhi ya wachezaji Mwalimu Kazembe Mihayo aliwapumzisha kutokana na aina ya mfumo ambao amekuja kuutumia huku. Tulimuona Rainford Kalaba, mtu mzima yule Mzambia alianza, ni mzoefu, kwa hiyo alijaza midfield nyingi kati. Tresa Mputu alicheza pale na Jackson Muleka, alijaza midfield nyingi katikati kwa ajili ya kufanya holding, na alichokuja kukitafuta Tanzania hakika alikipata, kwa sababu yeye alikuwa anatafuta sare ama ushindi. Bahati nzuri kapata sare. Sasa kule Mazembe wana wachezaji wao wadogo wadogo, makinda, wana spidi kweli kweli, wana kasi kama kina Christian Elia, naamini kabisa ndio watakaoenda kuanza katika mchezo huu, kwa sababu Mazembe wakiwa katika uwanja wao nyumbani, wao huwa wanashambulia kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 kwenye mashindano haya ya CAF Champions League. Hata rekodi inawabeba. Ukiangalia history kwa mechi labda 8 za hivi karibuni, pale kwao Mazembe hajapoteza mchezo zaidi ya kupata sare mbili tu katika uwanja wao wa nyumbani. Sare mojawapo ikiwepo hiyo ya mwaka jana na Club de Agosto ya goli 1-1 akaondoka kwenye mashindano. Ila mtu yoyote anayesogea pale, kaenda Club de Africa kala goli 8, kaenda Club Constantine kala goli 2.
Anakula kipigo.
Ne?
Ukiangalia unaona ni sehemu ambayo sio mtu kutoka kirahisi rahisi. Mtazamaji, nikwambie tu kwamba wewe pia unaweza ukaniambia maoni yako ni yapi, ukaniambia kwamba unadhani kwamba klabu ya soka ya Simba itaibuka na ushindi ama unadhani kwamba klabu ya TP Mazembe itaibuka na ushindi na kumvuta mkia mnyama abaki kwenye mashindano haya ya michuano ya Afrika. Mo, la mwisho la kuambia mashabiki, la kuambia wachezaji, la kumwambia Patrick Aussems, la kuambia wapenzi wa sport kindakindaki kwa ujumla kuelekea mchezo huu kati ya Simba pamoja na TP Mazembe kesho.
Mchezo utakuwa mgumu. Mchezo utakuwa mgumu sana. Kwa sababu katika hatua hii ya robo finali kuna mechi mbili tu ambazo hazijamalizika mpaka sasa. Tumemwona group winner ambaye alikuwa ni group moja na Simba Sports Club, Al Ahly kutoka Misri, kashaaga mashindano sababu mechi ya kwanza alikula goli 5 na Mamelodi Sundowns.
Na Simba. Al Ahly.
Sidhani kama ana uwezo wa kumfunga Mamelodi goli 6 sababu alipigwa 5-0. Sidhani kama atamfunga Mamelodi goli 6-0. Kwa hiyo unaona kabisa
Goli za Simba zilirudi.
tayari Mechi ilishaisha tangu South Africa. Tukirudi mechi nyingine ya Esperance de Tunisia na ambaye alicheza na Club Constantine, hawa Waarabu wanajulikana, mmoja Algeria, mmoja Morocco.
Morocco.
Unaona mechi ilikuwa ngumu sana iliyochezwa Morocco kule ya Club de Constantine
Na Esperance.
na Esperance de Tunisia. Mechi ilikuwa ngumu sana, lakini no, mmoja Tunisia na mmoja wa Algeria.
Algeria.
Mechi ilikuwa ngumu sana iliyofanyika Algeria, lakini bingwa mtetezi Esperance de Tunisia alifanikiwa kushinda goli 3-2. Hivyo mechi inayofuata anaenda kucheza nyumbani kwake.
Manake ana aggregate ya goli 1.
Mechi ishajiishia, sioni nafasi ya Constantine kumtoa bingwa mtetezi. Mechi zilizobakia ni mbili tu, ya Simba Sports Club vs TP Mazembe, TP Mazembe vs Simba. Wydad Casablanca anacheza na Horoya FC. Wengine hao wamekuja kuleta mapinduzi la klabu katika bara la Afrika, na waona kabisa kwa mechi ya kwanza jinsi walivyocheza na discipline yao, kama mechi zitakuwa very fair, Horoya FC na Simba Sports Club wanaweza wakaandika historia mpya kabisa ya vilabu barani Afrika, kwa sababu wao wanachohitaji ni waweze kupata kwanza away goal. Yaani wanachoenda kukifanya Horoya jiji la Morocco ndio wanachokwenda kukifanya Simba Lubumbashi.
Ndio ambacho anaenda kufanya Simba. Lubumbashi.
Kwa hiyo kesho ni weekend bora kabisa kwa wadau wa michezo, watajifungia majumbani na kuangalia football.
Bana, asante sana Mo. Mtazamaji, mimi nikushukuru sana wewe ambaye umeungana na sisi hapa studioni. Mo amekuambia kwamba kesho ni weekend bora kabisa. Wewe tuambie ni yapi maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, kwenye Twitter na kwenye mtandao wa Instagram ni Jamvi TV. Nikutakia wakati uliokuwa mwema na bye bye.